Karibu sana tuweze kuanza sehemu hii ya kwanza ya msimu wa kwanza wa simulizi hii nzuri inaitwa Kabla Sijafa, iliyoandikwa na mtunzi Patrick CK. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Nimekujuza kwamba hii inaitwa Kabla Sijafa msimu wa kwanza. Na msimu huu wa kwanza wote sasa hivi, wakati sisi wa YouTube tunaanza episode hii ya kwanza, basi huko kwenye application ya SMX app simulizi hii imekwisha yote msimu huu wa kwanza wote, kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho. Kwa hivyo unaweza kupakua application ya SMX app huko Play Store ukaenjoy mwendelezo wa simulizi nyingi tu, sio hii peke yake, ziko nyingine nyingi tu ambazo utazifurahia. Inaitwa Kabla Sijafa episode nambari 1. Ni Edison Bernard peke yake ambaye huyu hakuwa ameungana na familia yao jioni hii ya leo katika mapokezi ya mdogo wake Innocent aliyekuwa anarejea nyumbani mara baada ya kuhitimu shahada ya kwanza ya uchumi na fedha katika chuo kikuu cha Columbia huko New York nchini Marekani. Mzee Vincent Bernard akiwa ameongozana na mke wake Bi Gloria Bernard pamoja na binti yao Sara walijawa na nyuso za furaha kweli kweli kwa kumpokea tena mtoto wao kipenzi Innocent ambaye huyu ni mtoto wa tatu na wa mwisho kuzaliwa kati ya watoto watatu ambao bwana na bibi Vincent Bernard walikuwa wamejaliwa kuwapata. Mtoto wa kwanza kuzaliwa katika familia hii alikuwa ni Edison ambaye kwa sasa ni mfanyakazi katika shirika moja lisilokuwa la kiserikali linaloshughulika na masuala ya elimu ya ukimwi kwa umma. Na mtoto wa pili kuzaliwa ni Sara ambaye huyu ni mwandishi wa habari katika TV ya taifa. Na mtoto wa mwisho kuzaliwa katika familia hii ni bwana Innocent ambaye leo hii ndio anarejea nyumbani akitokea Marekani mara baada ya kuhitimu shahada yake ya kwanza ya uchumi na fedha katika chuo kikuu cha Columbia. Familia hii ni moja kati ya familia ambazo tunaweza kusema kwamba ni familia bora zenye kujiweza kiuchumi. Mzee Vincent anamiliki kiwanda cha kutengeneza magodoro na kiwanda cha kutengeneza maji ya kunywa, na vile vile alikuwa na hisa za kutosha tu katika viwanda kadhaa, kikiwemo kiwanda cha sigara pamoja na kiwanda cha saruji. Ni vigumu sana kuelezea ni furaha namna gani waliipata mara baada ya Innocent kutokeza katika sehemu ya kusubiria wageni. Walimkumbatia kwa furaha na kumkaribisha tena nyumbani. Innocent ama Ino kama wengi walivyokuwa wamezoea kumuita, hakukaukiwa na tabasamu kama ambavyo ilikuwa kawaida yake kila siku. Ilikuwa ni furaha iliyoje kuwasili tena nyumbani mara baada ya miaka kadhaa kuwa mbali na nyumbani. Karibu sana tena nyumbani mwanangu. Mzee Vincent ambaye ni baba yake alimkaribisha vile. Nashukuru sana baba, nimeshakaribia. Na mbona kaka Edison sijamuona hapa? Nilifikiri mtakuwa naye mmekuja kunipokea baba. Innocent alizungumza vile. Mwanangu Edison amepata safari ya dharura kwenda mikoani katika shughuli zake za kikazi, lakini alikuwa anapenda sana kuungana na sisi kuja kukupokea. Mama yake alijibu vile. Sara akamsaidia mdogo wake Ino kusukuma mabegi yake hadi katika gari lao. Halafu wote waliingia garini na kuondoka kuelekea nyumbani. Ama kweli Marekani ni kuzuri, Ino umebadilika wewe. Umependeza sana mdogo wangu. Sara alizungumza vile na huku alikuwa anacheka mwenyewe kwa furaha. Innocent, kijana ambaye hakuwa anakaukiwa na tabasamu usoni, akajibu, na wewe dada Sara bado hujaacha utani wako tu jamani. Wala mimi sizungumzi utani mdogo wangu. Ni kweli kabisa umependeza. Inaonekana hali ya huko Marekani imekukubali sana. Alafu mimi nikafikiri kwamba utakuja na wifi mzungu pengine. Wote mle ndani ya gari wakaangua kicheko kikubwa kwa utani ule wa Sara. Huyo mzungu sasa mimi nitampeleka wapi jamani? Unafikiri mzee Vincent atakubali mwanae aoe mzungu na kuacha wasichana warembo wenye maadili ya Kiafrika ambao wako huko Tanzania? Thubutu kabisa. Innocent alikuwa anaendelea tu utani na kufanya mzee Vincent acheke kwa nguvu mwenyewe. Na ndio maana nakupenda sana mwanangu. Yaani hapo umenena kabisa, kwa sababu mimi sioni sababu ya wewe kuacha mamilioni ya mabinti warembo wa Kiafrika wenye sifa na maadili ya Kiafrika. Eti unakwenda kuoa mtu ambaye hayuko tayari kufuata mila na desturi zetu sisi.
Hebu muangalie na mama yenu hapa jinsi alivyo mzuri. Ni uzuri ule wa kiasilia kabisa wa Kiafrika. Ana umbo la mwanamke wa Kiafrika kabisa. Sura pana yenye weusi wa kung'aa. Macho makubwa yenye kurembua, miguu ambayo nyie vijana mnaita ya bia. Kicheko kikubwa kilianguka ndani ya gari. Lakini babu, unajua hizi ni zama za utandawazi. Haijalishi kabisa ni mtu wa namna gani unahitaji kumuoa ama kuolewa naye tu. Kitu cha msingi muwe mnapendana kwa dhati basi. Yaani upendo ndio kitu cha muhimu kuliko mila wala desturi. Sara alizungumza vile. Ni kweli kabisa, sikatai mwanangu. Hayo yote ambayo umezungumza ni ya kweli kabisa. Lakini sasa pamoja na hayo ni lazima tuendelee kulinda mila pamoja na desturi zetu sisi kama Waafrika. Iwapo utapata mwanaume wa kizungu ni wazi kabisa kwamba hautauthamini tena utamaduni wako wa Kiafrika. Malezi pamoja na makuzi ya wenzetu ni tofauti kabisa na sisi. Hebu angalia kwa sasa hivi, sijui wanashinikiza dunia nzima ihalalishe hivi vitendo vichafu visivyompendeza Mwenyezi Mungu, ambavyo kwetu sisi wa Afrika ni kinyume kabisa na maadili yetu. Si wakatazi na wala si waingilii katika masuala yenu ya mahusiano, lakini sasa binafsi mimi kama mzazi nisingependa kabisa mwanangu yoyote aoe ama kuolewa na mtu wa mataifa ya kigeni, na hasa huko Ulaya na Marekani. Nitafurahi sana kama wanangu wote wataoa na kuolewa humo ndani ya nchi yao. Maongezi kusema kweli ndani ya gari yalikuwa ni matamu, na hatimaye sasa wakajikuta wameshawasili nyumbani. Giza tayari lilikuwa limeshatanda. Mabegi ya Innocent yakashushwa kwenye gari na kupelekwa ndani, halafu kwa furaha kubwa mno Ino akakaribishwa ndani. Karibu sana ndani mwanangu, alimkaribisha vile mama yake. Asante sana, nimeshakaribia mama. Hivi yule mbwa wangu Pura bado yupo? Innocent aliuliza vile. Mbwa wako bado yuko na tena nazidi kunawiri sana siku hizi. Mama, siwezi kabisa kuingia ndani hadi kwanza nikamsalimie Pura. Nimemnunulia sabuni nzuri sana ya kuogea. Mambo ya wazungu hao jamani. Yaani mpaka mbwa unamnunulia sabuni ya kuogea kweli? Mama yake alizungumza vile na ukweli kwa anacheka. Mama, kusema kweli mimi nampenda sana mbwa wangu na ndio maana nikaona ni bora naye nimletee zawadi. Innocent alikuwa anaelekea katika banda la kufugia mbwa ambako alikuwa anakaa mbwa wake ampendaye aliyempatia jina la Pura. Japokuwa ilikuwa imepita miaka takriban 6, lakini mara moja Pura alikuwa anamfahamu Ino, akamchangamkia na kumrukia kwa furaha kweli kweli. Mara baada ya kuhakikisha mbwa wake yuko salama na mwenye afya njema, akaufunga mlango na kisha kurudi kule ndani sasa. Shikamoo kaka. Innocent alisalimiwa vile na dada mmoja mwembamba mrefu wastani ambaye huyu alikuwa amejifunga kitambaa kichwani, ambaye alikuwa amesimama hapo sebuleni nyumbani kwao. Alikuwa na sinia la kubebea vinywaji ambavyo hivi alikuwa anawapelekea bwana pamoja na bibi Bernard. Marhaba dadangu, vipi habari za hapa? Innocent alijibu vile na alikuwa na tabasamu na kumwangalia huyu dada ambaye hakumwacha pale nyumbani wakati akiwa anaondoka kuelekea Marekani kwa ajili ya masomo. Habari za hapa ni nzuri tu, pole na safari. Asante, nimeshapoa. Innocent alijibu vile na huku alikuwa anaonyesha mkono wake kusudi asalimiane na huyu dada. We Grace, hebu haraka nenda kama andalie Innocent maji ya kuoga, alafu mwambie na Sabrina mwanze kuandaa meza haraka, sawa? Ilikuwa ni sauti ya amri kutokea kwa mama yake na Innocent. Binti yule aliondoka zake haraka haraka mara baada ya kupokea amri ile. Innocent alimgeukia mama yake na kumtazama kwa mshangao kweli kweli. Innocent mwanangu, wakati unaondoka hapa kwenda Marekani masomoni haukuacha msichana wa kazi eh? Lakini kwa sasa hivi kuna wasichana wawili tunaishi nao kwa ajili ya kazi. Mmoja ni huyu hapa anaitwa Grace ambaye ametoka hapa sasa hivi, ambaye ni binti tuliyemchukua. Mmoja anaitwa Grace ambaye ndio huyu aliyetoka hapa sasa hivi. Ni binti tuliyemchukua tusaidie kazi za hapa nyumbani kama unavyojua, mara baada ya Sara kuanza kazi katika TV ya taifa. Mama yako alizidiwa sana na kazi. Na mwingine anaitwa Sabrina. Yeye alikuwa ni mtoto wa Michael, yule mfanyakazi wetu wa shambani, yule ambaye nilikutaarifu katika simu kwamba alifariki dunia. Sasa kwa kuwa nilikuwa nimeishi naye vizuri kabisa bwana Michael, nikaona ni bora nimchukue binti yake wa pekee ili kusudi niishi naye hapa, kwa sababu alikuwa anahitaji uangalizi maalum kwa sababu ni mlemavu wa ngozi, yani ni albino. Mzee Vincent alimfahamisha mwanae Ino. Sawa baba, nashukuru sana kusikia hivyo. Unajua ni vizuri sana kuwa na familia kubwa baba eh?
Na familia inapokuwa na mchanganyiko mkubwa wa watu basi inakuwa na furaha zaidi. Innocent alizungumza vile. Mrs. Bernard ambaye ni mama yake alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli wakati mumewe alikuwa anamfahamisha Innocent kuhusu wasichana wawili wanaoishi mle ndani. Nakwambia kabisa baba Edi, waondoe hawa wasichana humo ndani. Sihitaji kabisa mwanangu akaribiane nao kabisa. Na usipowaondoa mimi nitawaondoa kwa nguvu mwenyewe. Alizungumza vile mama huyo kwa hasira kweli kweli. Kwani mama, kuna tatizo gani kuishi nao katika nyumba hii kubwa? Watu kama hawa wazuri tu wanatusaidia kazi. Innocent sasa ilibidi aulize vile. Yaani baba yako ametuletea balaa kabisa humo ndani. Kaenda kumleta yule albino humo ndani, hajui kama watu wale wana mikosi. Halafu na huyu mwingine ni mwathirika wa ukimwi, unajua hilo? Haoni kama nyumba yetu imeingiliwa sasa? Mwanangu, naomba ukae mbali kabisa na hawa watu kabisa, kaa mbali na hawa wasichana. Innocent alibaki mdomo wazi na huku alikuwa anashangaa tu. Mama, kumbe hilo ndio tatizo? Mimi nilikuwa nadhani labda pengine litakuwa ni tatizo kubwa, lakini kama ni hilo tu basi hakuna tatizo lolote katika kuishi nao bama. Mzee Michael alikuwa ni kama ndugu yetu mbona, ambaye alikuwa anatulimia na kutulindia shamba letu. Kwa hivyo hata sisi kukaa na binti yake hapa tena ambaye anahitaji uangalizi maalum ni jambo la busara sana mama. Tunahitaji kumwenzi ule mzee na tunahitaji kumtunza mtoto wake bila ubaguzi wowote ule. Japokuwa ni kweli kabisa ametoka katika familia ya kimasikini tofauti na sisi, lakini hiyo sio sababu kabisa ya kumtenga. Na hata huyo Grace ambaye wanadai kwamba ameathirika na ugonjwa wa ukimwi, hatuna budi kabisa kumtunza na kumlea mama. Kuathirika na ugonjwa huu sio sababu ya kunyanyapaliwa na kutengwa. Mama, mimi naomba kabisa kwa dhati tuwaonyeshe upendo, wajisikie kama ni sehemu ya familia na sio kuwanyanyapaa. Innocent alizungumza vile. Mara Grace akaingia pale sebuleni. Kaka, maji ya kuoga tayari. Asante Grace. Innocent alijibu vile na huku alikuwa na tabasamu na kumfanya mama yake anune kweli kweli. Nenda kaoge mwanangu, tuje tujumuike pamoja kwa chakula cha jioni. Tufurahie pamoja kurejea kwako kutokea masomoni. Mzee Vincent alizungumza vile. Innocent alielekea chumbani kwake kubadilisha nguo na kwenda kuoga, na kisha alioga na karudi tena sebuleni kujumuika na familia yake kwa chakula cha usiku. Mwanangu, nimekuandalia sherehe kubwa sana kukukaribisha nyumbani Jumamosi ijayo. Mzee Vincent alizungumza vile. Nashukuru sana baba, lakini mimi sione kama kuna umuhimu wa kufanya sherehe yote kwa ajili ya mimi kurudi nyumbani. Na ukizingatia tunatumia pesa nyingi sana wakati kuna maelfu ya watu wanazihitaji hizo pesa kwa ajili ya elimu ya watoto wao. Wengine wanahitaji kwa ajili ya matibabu na kadhalika. Sasa ya nini sisi tuwe tunafuja tu pesa kwa ajili ya starehe, kuandaa masherehe yasiyokuwa na maana baba? Alizungumza vile Ino na alikuwa na tabasamu, na baba yake mzee Vincent alijibu, mwanangu, nalijua hilo vizuri kabisa. Nafahamu kwamba mwanangu, kutoka miaka mingi uko na moyo wa kusaidia wengine kutoka ukiwa mdogo kabisa. Lakini sasa kuna kitu ambacho nahitaji kukifanya siku hiyo Jumamosi, na ndio maana nikaamua kuandaa sherehe kama hiyo. Sawa, kuna shida baba, lakini ni vile tu nilikuwa najaribu kukukumbusha kwamba tunapotumia pesa nyingi kwa ajili ya mambo yasiyokuwa ya lazima, tukumbuke pia kwamba kuna watu masikini wanaosumbuka usiku na mchana kutafuta pesa kama hizo kwa ajili ya mahitaji yao muhimu kabisa. Alafu baba, mbona kina Grace siwaoni hapa? Sara pamoja na mama yake wakatazama na tu, alafu Sara akajibu, wana chakula chao jikoni ndio wanakula huko. Ina maana kwamba wao hawajumuiki na sisi kwenye chakula hapa sebuleni mezani pamoja? Innocent aliuliza vile. Wao wanakulaga jikoni huko? Mama yake alijibu vile. Hapana mama, hii sio fair kabisa. Hii sio fair, waite tujumuike pamoja hapa sebuleni, kwa sababu nao ni sehemu ya familia. Sasa wanavolia jikoni wakati sisi tunakula hapa sebuleni na kwa sio vizuri. Innocent alisisitiza vile. Waende wapi sasa? Chakula chao si kiko jikoni ama kwani kuna tatizo gani? Mama yake alizungumza vile kwa sauti ambayo ilikuwa na ukali kidogo ndani yake. Innocent hakujibu kitu, alichukua chakula katika sahani yake akainuka na kuelekea kule kule jikoni. Jamani, vipi, mbona hamja kujumuika na sisi kule mezani? Innocent aliwauliza vile akina Grace ambao hawa Walikuwa wamekaa wakipata chakula kule jikoni. Sisi chakula chetu kinabaki huko jikoni, haturuhusiwi kukaa mezani na mama, Grace alijibu vile. Innocent alitabasamu kama kawaida yake akiwa anamsogelea tu Sabrina na kumpatia mkono. Mimi naitwa Innocent. Sidhani kama utakuwa unanikumbuka kwa sababu mara ya mwisho kukuona ulikuwa ni mdogo sana. Nadhani ulikuwa kama darasa la 4 ama la 5 hivi. Pole sana kwa msiba wa mzee. Kusema ukweli, mzee Michael mimi nilikuwa namchukulia kama baba yangu kabisa, na tulikuwa tunaelewana sana. Innocent alizungumza vile na kumfanya Sabrina atoke na machozi na huku alikuwa anamshangaa, kwa sababu kutoka akiwa amekuja katika nyumba hii hakuna hata siku moja aliyoweza kuzungumza na mtu wa familia hii zaidi ya mzee Vincent kwa upole na heshima ya ajabu namna hii. Watu wote ni kama walikuwa na mnyanyapaa tu, kasoro baba mwenye nyumba mzee Vincent pamoja na huyu mtoto wake Innocent ambaye leo hii anaonyesha kuzungumza vizuri na siku zote amekuwa ni mtu wa kugombezwa na kufokewa tu. Nyamaza kulia Sabrina, sawa? Ni kazi ya Mungu ambayo sisi binadamu hatuna budi kuikubali tu. Innocent alizidi kumbembeleza tu Sabrina. Sabrina hakuwa analia kwa sababu eti amekumbushwa kifo cha babake mzee Michael. Hakuwa analia kwa sababu hiyo, bali alikuwa analia kwa jinsi Innocent alivyokuwa anamsalimia na kuzungumza naye kwa upole na ucheshi, na huku macho pamoja na sauti yake vilikuwa vinaonyesha kabisa upendo wa hali ya juu kwake. Sabrina alifuta machozi na kumtazama Ina usoni. Nashukuru sana kaka Innocent, pole na safari na wewe. Asante, nimeshapoa. Nashukuru Mungu, mara baada ya miaka 6 sasa nimerejea nyumbani. Nadhani tutaendelea kwa wote hapa nyumbani kwa sababu sifikiri tena kwenda kusoma nje ya nchi, labda hapo baadaye sana. Lakini kaka Innocent, kuna kitu umekuja kuchukua huko jikoni? Grace aliuliza vile mara baada ya kuona Innocent hakuwa na dalili za kuondoka kabisa pale jikoni. Hapana Grace, mimi nimekuja huku tule wote chakula. Mimi sijazoea kukaa mezani na kula bila maongezi. Kule mezani tunakula kimya kimya tu na hata mkizungumza na kuhusu maisha binafsi tu. Mimi nahitaji kula kwa uhuru tu, alafu nahisi chakula cha huku jikoni ni kitamu kuliko hata chakula mezani. Innocent alizungumza vile na kuwafanya Grace pamoja na Sabrina waangue kicheko kinachosikika mpaka sebuleni na kufanya Mrs. Bernard kutoka haraka kule sebuleni na kuja kuangalia sasa huko jikoni. Alipoingia jikoni alikuta Innocent alikuwa amekaa na akina Grace. Walikuwa wanazungumza na kucheka kwa furaha kweli kweli. Mara tu alipoingia maongezi na vicheko vyote vilikoma. Mrs. Bernard alikunja uso wake kusonya kwa hasira alafu aliondoka zake. Jamani, msijali sana kwa sababu mama yangu ndivyo alivyo, sawa? Naombeni tu mjitahidi kumzoea na kumvumilia. Innocent alizungumza vile na kuwafanya Grace pamoja na Sabrina kutabasamu. Lazima nibadilishe hii hali. Ni lazima niwasaidie hawa wasichana masikini kusudi wawe na maisha mazuri na yenye furaha kama tulivyo sisi. Namjua vizuri kabisa mamangu alivyo, hana roho nzuri kabisa. Nitafanya kila lolote ambalo linawezekana kwa ajili ya kuwasaidia. Alikuwa anawaza vile tu akilini mwake Bwana Innocent. Mara baada ya kula chakula waliendelea tu na maongezi ambayo yalikuwa yametawaliwa na utani pamoja na vicheko. Na raiti kama ungeenda na kuwakuta wakizungumza, ungedhani labda pengine walikuwa ni watu waliokaa pamoja zaidi ya miaka 10 na kumbe ni leo tu walikuwa wameonana. Wakati wakiendelea tu na maongezi jikoni, ghafla Sara kaingia pale pale. Grace, mnacheka cheka tu huko jikoni wakati kule sebuleni tumeshamaliza kula muda mrefu. Hebu nenda kaondoe vyombo haraka kule sebuleni. Na wewe Sabrina, sasa kwa nini usianze kuosha vyombo? Inuka mara moja na uanze kazi. Sara alizungumza vile kwa ukali kweli kweli. Sawa dada Sara. Grace alizungumza vile na huko alikuwa anaondoka haraka kuelekea sebuleni kukusanya vyombo ambavyo walikuwa wamemaliza kulia chakula. Mara baada ya Grace pamoja na Sabrina kuondoka mle jikoni, Sara akamwangalia Innocent kwa macho makali kweli kweli. Vipi, kuna tatizo? Mbona unaniangalia kwa macho ya hivyo dada? Innocent aliuliza vile. Ndiyo, tatizo lipo. Hebu acha uzuguzugu wako basi uliotoka na Marekani, sawa? Hawa wasichana huwa hawachangamani kabisa na sisi hata siku moja. Na tena nakwambia kabisa usijaribu kuwazoea.
Alizungumza pale Sara na huku alikuwa anacheka chini chini. Innocent akajibu, dada, kusema kweli kabisa hivi ambavyo mnafanya sio vizuri. Hawa ni binadamu kama sisi kabisa, na isitoshe wao wana matatizo. Tunatakiwa kuishi nao kwa upendo mkubwa, na ikiwa tutaanza kuwanyanyapaa haitapendeza kabisa, nao wanajisikiaje sasa? Mara Grace aliingia mle jikoni akiwa na sinia la vyombo. Innocent alimshika mkono dada yake na kisha walitoka pale jikoni. Mlio wa saa ya ukutani ndio ulimshtua kutokea katika usingizi mzito. Alifunua shuka na kisha kuangalia saa, akagundua kwamba ilikuwa ni saa 2 za asubuhi. Da, leo nimelala usingizi ambao sijawahi kabisa kulala kwa miaka kadhaa. Kusema kweli ndio nimeamini kabisa kwamba nyumbani ni nyumbani. Alianza vile Innocent na huku alikuwa anajinyosha mwenyewe tu pale kitandani. Ngoja niendelee kulala kidogo mpaka saa 3 hivi ndipo nitaamka. Oh no. Nahitaji kumwogesha pura wangu. Haraka haraka sasa bwana Innocent aliinuka na kuvaa na kutoka nje kabisa. Kabla hajafunga mlango akasikia kelele za kufoka. Taratibu bwana Innocent alipiga hatua kuelekea huko jikoni. Na nimekwambia kabisa mwaka huu lazima utaondoka tu hapa nyumbani. Sihitaji uambukize familia yangu maradhi yako wewe. Na kama baba Edison hataki kukuondoa humo ndani, basi nitahama na kumwachia nyumba yote. Nasema siwezi kabisa kuishi na waathirika wa ukimwi ndani mwangu alafu na wachekea chekea tu. Mama yake na Innocent alikuwa anamfokea Grace. Maneno haya kusema kweli alikuwa anamchoma sana Innocent. Na hasa pale ambapo alikuwa anamuona Grace alikuwa ameinama chini tu akiwa analia, na pembeni yake kulikuwa na sahani ya udongo iliyovunjika. Huruma ikaanza kumwingia maskini ya Mungu Innocent. Na tena naomba usinililie mimi hapa sasa hivi. Inuka haraka uendelee na kazi. Na sahani yangu iliyovunja utalipa nakwambia. Mrs. Bernard alikuwa anaendelea kufoka kwa nguvu sana kule jikoni. Mama, inatosha. Innocent aliingilia kati. Mama yake alisema wanakisha kumwangalia kwa macho makali kweli kweli kijana wake huyu. Mama, hivi ni kwa nini unaofanyia hivi hao mabinti? Hii sio sawa kabisa mama, hawa ni wenzetu na ni lazima tuwapende na kuwaona ni sehemu ya familia. Innocent alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anainama na kuushika mkono wa Grace na kumuinua. Inuka Grace, sawa. Alimshika mkono Grace na kumpeleka chumbani kwake tu. Hebu pumzika kwanza humo chumbani kwako hadi baadaye, sawa? Alafu usilie sana Grace, utaumwa na kichwa, sawa? Mama yangu ndivyo alivyo siku zote, mzoee tu. Unatakiwa kuwa mvumilivu wakati unaishi naye, sawa? Kaka Innocent, mimi nimevumilia lakini sasa naona nimeshindwa. Yaani mama kila siku ananitukana kupita maelezo tu kaka. Ama kwa vile mimi sina wazazi. Grace alikuwa anazungumza vile kwa uchungu na huku alikuwa analia. Hapana Grace, usiseme hivyo sawa. Mimi namjua vizuri kabisa mama yangu ni mkorofi sana. Nitajaribu kuzungumza na baba kusudi tuone tunafanyaje ili kusudi kuwasaidia wewe pamoja na Sabrina, sawa? Lakini kaka Innocent, kwa mateso ambayo ninayapata katika hii nyumba ni bora tu hata niondoke hapa niende nikateseke mtaani. Ninachokuomba labda pengine naomba uniombe tu nauli kwa baba kusudi niondoke hapa na kwenda kokote kule nikaishi kuliko kuendelea kuishi hapa. Grace alikuwa anaendelea tu kulalamika na uso wake ulikuwa umejawa na machozi. Alikuwa anazungumza kwa hisia kweli kweli kutokea moyoni. Ni wazi kabisa Grace alikuwa ameumia kweli kweli na maneno makali ambayo alikuwa ameambiwa na Mrs. Bernard. Hapana, usiseme hivyo Grace, sawa? Mimi nakuhakikisha kwamba hutaenda sehemu yoyote ile. Utaishi katika nyumba hii miaka yote na tena utaishi vizuri kabisa, umesikia? Jihesabu wewe ni mmoja kati ya wanafamilia hii, hauna popote ambapo unaweza kwenda zaidi ya hapa tu. Naomba futa kabisa mawazo ya kuondoka katika hii nyumba, sawa Grace? Na kama walikuwa wakiwanyanyasa na kuwadharau wakati mimi sipo, kwa sasa hivi nakwambia kabisa hakuna mtu yoyote ambaye atakayethubutu kufanya hivyo tena nikiwa hapa mimi nyumbani. Pumzika kwanza Grace, tutazungumza baadaye. Innocent alitoka mle chumbani kwa Grace na mara tu alikutana na mama yake alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli. Naona sasa wamepata mwokozi wao, si ndio manake? Alizungumza pale Mrs. Bernard kwa dhihaka sana. Mama, mimi naomba niwe mwazi tu.
Mnavyowatendea hawa wasichana sio vizuri kabisa mama. Mama yake hakujibu kitu, aliondoka zake tu. Innocent alielekea katika banda ambalo wanalala mbwa wake Pura. Alimtoa na kumwogesha vizuri, halafu akarudi ndani. Alioga na kupata chai na kuamua kwenda kupumzika bustanini. Akiwa pale bustanini sasa, mara Grace alitokea. Oh Grace, vipi? Karibu bwana. Kaka Innocent, samahani kwa kukusumbua. Nimekuja kukuuliza kama utakuwa na nguo chafu kwa ajili ya kufua nikakufulie. Alizungumza pale Grace na huku alikuwa na tabasamu hivi. Ino hakujibu. Alizungumza pale Grace na huku alikuwa na tabasamu tu mwenyewe. Nashukuru sana Grace, lakini nitazifuata mimi mwenyewe tu. Tafadhali pata muda tu wa kupumzika, sawa? Sio muda wote unafanya kazi tu. Usijali kaka Innocent, kama zipo nipe tu nikakufulia, kwa sababu mama alisema kwamba tuchukue nguo zako tukafue pia. Ina maana kwamba hata dada Sara pia huwa mnamfulia nguo zake? Ino aliuliza vile. Ndiyo, hata nguo za dada Sara pia watu wanafua. Innocent alikaa kimya kidogo alafu akajibu. Grace, wewe nenda tukapumzike sawa? Niko na nguo chache sana lakini sasa nitazifua mimi mwenyewe kesho, sawa? Grace aliondoka zake na kumwacha Innocent peke yake pale bustanini. Yaani hao mabinti wanatumikishwa namna hii kiasi kwamba hawana muda hata wa kupumzika kweli. Alafu licha ya kufanya kazi zote, yani kila kazi hapa nyumbani, lakini bado wanaendelea tu kunyanyaswa na kubaguliwa. Lazima niweze kulizuia hili jambo. Alikuwa anawaza vile mwenyewe tu bwana Innocent. Ilikuwa ni siku ya 4 tangu Innocent arudi kutokea masomoni huko nchini Marekani. Siku hii ya Jumamosi baba yake alikuwa amemwahidi kumfanyia sherehe ya kumkaribisha tena nyumbani. Ilikuwa ni sherehe ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa siri. Japokuwa yeye Innocent alikuwa amedokezwa kwamba itakuwa ni sherehe ndogo tu yenye kujumuisha watu wachache. Saa 12 za jioni akiwa ndani ya suti nzuri nyeusi akaongozana tu na baba yake pamoja na mama yake pamoja na dada yake Sara, wakaingia garini na kuondoka kuelekea mahala ambako itafanyika hiyo sherehe. Lamona Palace ulikuwa ni ukumbi mkubwa wa kisasa kwa ajili ya semina, hafla ama sherehe mbalimbali. Ilikuwa ni katika ukumbi huu sherehe ya kumkaribisha nyumbani Innocent ndipo ilipokuwa inafanyika pia. Tayari wageni waalikwa walikuwa wamekwisha wasili na waliokuwa wanamsubiria ni Mr. Bernard pamoja na familia yake tu. Mara tu walipoingia ukumbini, ukumbi wote ukalipuka kwa makofi pamoja na vigeregere. Innocent alipatwa na mshangao mkubwa kweli kweli. Hakuwa ametegemea kabisa kama sherehe ya kukaribishwa tu kwake nyumbani ingekuwa ni kubwa namna ile. Alikuwa ametegemea tu sherehe ndogo iliyokuwa na watu wachache, lakini kwa umati kama ule ambao alikuwa amekutana nao mle ukumbini, alisimama tu na kushika mdomo wake kwa mshangao. Alikuwa anahisi kuishiwa nguvu kabisa. Huku akiwa na tabasamu, Mr. Bernard alimshika mkono na kumuongoza kuelekea meza kuu ambayo hii ilikuwa imeandaliwa kwa ajili yake kijana huyu. Sherehe ilifunguliwa vizuri kabisa na watu wakaanza kuburudika na vinywaji. Ndipo sasa Mr. Bernard alipopewa nafasi ya kuzungumza. Ndugu zangu wageni waalikwa, mabibi na mabwana wote mliohudhuria katika hafla hii fupi, kusema kweli nakosa kabisa neno kubwa la kuwashukuru kwa kuacha shughuli zenu zote leo hii na kuja kuungana na familia yangu katika sherehe hii maalumu ya kumkaribisha nyumbani kijana wetu Innocent aliyekuwa akisoma nchini Marekani. Ujio wenu jioni hii ya leo unaonyesha na jinsi gani mlivyotuthamini sisi kama familia. Tunasema kwamba asante sana, na sina mambo mengi sana ya kuzungumza kwa sababu mengi yamekwisha semwa, lakini tu ningependa nitumie nafasi hii kutangaza jambo moja kwenu nyote mliofika katika hafla hii fupi. Ukumbi wote ulikaa kimya kumsikiliza mzee huyu kile ambacho alikuwa anazungumza. Na sio kitu cha kuficha kwamba kwa sasa mimi pamoja na mke wangu umri umesogea sana, na kwa maana hiyo sasa tunahitaji muda mwingi zaidi wa kupumzika baada ya kazi ngumu tuliyokwisha kufanya kwa miaka mingi. Miaka mingi sana nimekuwa na majukumu mengi ya kusimamia miradi ya kampuni zote ambazo ziko chini ya familia yangu.
Napenda nikiri kwamba hizi ni kazi ngumu na bila usaidizi wa karibu basi hakuna ufanisi ambao utakaopatikana. Ninachotaka kusema hapa ni kwamba kutokana na kuzidiwa sana na majukumu na hivyo kupelekea kukosa hata kupumzika, nimeonelea sasa niagawe majukumu yangu kusudi walau nipate wasaa wa kupumua japo kidogo. Napenda sasa nitamke kwamba kampuni ya kutengeneza maji ya kunywa ya Bernardo, ambayo kwa siku za hivi karibuni ufanisi wake wa kazi umeshuka sana, kwa sasa itakuwa chini ya usimamizi wa kijana wangu Innocent Bernard. Ukumbi wote ukalipuka kwa sherehe za kushangilia. Kusema kweli, hizi zilikuwa ni habari njema mno kwa wafanyakazi wote wa kampuni hii. Kampuni hii ilikuwa inayumba mara baada ya kukosa usimamizi thabiti. Kwa hivyo kupata meneja mpya tena kijana msomi kama Innocent Bernard ilikuwa ni faraja kubwa sana kwa wafanyakazi wote waliokuwa wana wasiwasi na ajira zao iwapo ingetokea kampuni ile kufungwa. Innocent alipatwa na mshtuko mkubwa kweli kweli mara baada ya kusikia tangazo hilo la baba yake, kwa sababu hakuwa ametegemea kabisa kama eti angeweza kupewa kampuni kubwa kama ile aisimamie. Alipomaliza masomo yake nchini Marekani angeweza kubaki na kufanya kazi huko, lakini alitambua umuhimu wa kurudi nyumbani na kusimamia miradi ya familia. Aliinama tu na kisha kushika kichwa chake kwa mshangao, na kwa jinsi watu walivyokuwa wameshangilia walikuwa wanazidi kumchanganya akili, kwa sababu japokuwa hawamjui kabisa Bwana Innocent, lakini walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa na imani na matumaini makubwa kweli kweli kwake, na ndio maana walikuwa wamefurahia na kushangilia mara baada ya kutangaziwa kwamba Bwana Innocent ndio atakuwa msimamizi wa kampuni hiyo. Mara baada ya Mr. Bernard kumaliza kuzungumza, akamkaribisha Innocent aweze kuwasalimia wageni na kuzungumza machache pia. Ukumbi wote ukawa kimya kumsikiliza yeye tu Bwana Innocent, na huku alikuwa na tabasamu. Sasa akaanza kuzungumza. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kusema ukweli nakosa neno la kuweza kuelezea furaha yangu kwa makaribisho haya makubwa ambayo nimeyapokea siku hii ya leo. Sikutegemea kabisa kama ningeweza kupata makaribisho makubwa kama haya. Na kitu kimoja ambacho naweza nikasema kutoka moyoni muda huu ni kusema tu asanteni sana kwa kuja katika sherehe hii. Na kuna msemo mmoja hivyo wa wahenga wanasema kwamba nyumbani ni nyumbani na mkataa kwao siku zote ni mtumwa. Ni kwa kuzingatia tu misemo hii ndio maana nikachagua kurudi kuishi nyumbani Tanzania badala ya kuendelea kuishi na kufanya kazi katika nchi za kigeni, hasa nchini Marekani ambako nimemaliza masomo yangu. Nimerejea nyumbani kwa ajili ya kusaidiana na Watanzania wenzangu katika kujenga nchi yetu na kuinua uchumi wetu pia. Nitatumia ujuzi na maarifa yote ambayo nimeyapata katika kuhakikisha tunapiga hatua kimaendeleo. Japokuwa hapa sio mahala pake kulisema hili, lakini kwa wale ndugu zangu wa kampuni ambayo ninakuja kuisimamia, naomba niseme tu kwamba muwe na amani kabisa, na ninaahidi kushirikiana na nyinyi kwa moyo mmoja kwa manufaa ya kampuni yetu, jamii pamoja na nchi yetu kwa ujumla pia. Mabibi na mabwana, sina chochote cha kuongeza zaidi ya kuwashukuru tu kwa kuja kwenu katika hafla hii. Naomba tuendelee na sherehe hizi kwa amani na utulivu kabisa. Asanteni sana. Makofi pamoja na vigelegele vikasikika katika kila kona ya ukumbi ule. Watu walimshangilia kweli kweli Innocent kwa maneno machache ambayo alikuwa ametoa. Sherehe zikaendelea hadi usiku mwingi, halafu watu walitawanyika na kurudi majumbani mwao. Siku iliyokuwa inafuata mara baada ya siku hii ya sherehe ilikuwa ni Jumapili. Mara baada ya kuhudhuria ibada ya misa, Innocent sasa akarejea nyumbani kwake kama kawaida. Sebuleni alikutana na dada yake Sara ambaye huyu alikuwa na macho aliyokuwa amejaa uchovu kweli kweli. Pole sana, Innocent alimwambia vile dada yake Sara, na huku alikuwa anacheka hivi. Do, sherehe ya jana ilikuwa sio mchezo ese. Yaani hapa nahisi kama kizunguzungu kwa pombe ambazo nimekunywa jana. Sara alizungumza vile. Jana ulikunywa sana pombe? Jana nilikuwa na kampuni yangu tulikunywa pombe kupita maelezo yani. Si unajua tena nafasi kama ile kupatikana huwa inakuwa ni mara chache sana. Hapa nyumbani baba huwa haruhusu kabisa mtu kuja amelewa.
Hata hivyo sasa hivi nahitaji kunywa supu kidogo niondoe hangover. Naomba nitie basi ya wasichana wakanitengenezee supu. Sara alizungumza pale na huku alikuwa analaza kichwa chake kwenye sofa. Innocent alimwangalia tu na huku alikuwa anatabasamu. Sabrina? Sabrina? Sara alikuwa anaita vile kwa sauti kubwa kweli kweli. Abe dada. Sabrina aliitika kutokea nje na huku alikuwa anakuja mbio mbio. Unafanya kazi gani huko nje? Sara kauliza vile. Niko nafua dada. Sabrina alijibu vile kwa adabu kweli kweli. Acha kufua, nenda kwanza kaniandalie supu mara moja jikoni. Sara kamwamrisha vile. Sawa dada. No, Sabrina, nenda kaendelee tu na kazi yako ya kufua, sawa? Mimi ndo nitamtengenezea hiyo supu. Innocent alizungumza vile. Sabrina akamtazama Innocent kwa uoga kidogo. Usijali, nimesema kwamba nenda tukaendelee na kazi ambayo ulikuwa unafanya, sawa? Mimi ndo naingia jikoni kwa ajili ya kumtengenezea supu. Alizungumza pale tena Innocent na Sabrina kaondoka zake. Nashindwa kabisa kukuelewa Innocent. Yaani toka umekuja kutokea Marekani unawapatia kiburi sana hawa wasichana, kwa nini? Sara alikuwa analalamika vile. Sio kweli kwamba ninawapatia kiburi, bali siridhishwi kabisa kwa jinsi ambavyo mnaotendea hawa watu. Hebu tambua kwamba hawa watu pia ni binadamu dada, kama sisi tu, na tuna kila sababu ya kuwapenda na kuwaheshimu kama sehemu ya familia yetu. Una sasa umekaa tu hapa kwenye sofa, mwenzako anafua nje, unamuita tena unampatia kazi nyingine, umekaa tu umestarehe, unafanya kazi gani hapa? Innocent alijibu vile. Shauri lako kama hutaki kutusikia tunavyokuambia. Hawa ni wagonjwa kama tulivyokuambia, kaa nao mbali, wewe husikii tu. Innocent hakujibu kitu, aliondoka zake tu na kuelekea jikoni kumwandalia dada yake supu. Supu ilipokuwa tayari akampelekea dada yake, alafu yeye alitoka nje kule ambako Sabrina alikuwa anafua. Sabrina, mpe taarifa Grace kwamba leo mmalize kazi yenu mapema, tunatoka kwa matembezi baadaye, sawa? Sabrina aliacha kufua akiwa anamtazama tu Innocent kwa macho ya mshangao, halafu alitabasamu na kuzungumza. Kaka Innocent, nimefurahi sana kusikia unataka kutoka na sisi, kwa sababu kusema ukweli hapa nyumbani haijawahi kabisa kutokea hata siku moja tukaenda kutembea. Lakini naona utaenda tu na Grace kwa sababu leo ni zamu yangu mimi kuwa jikoni usiku. Na siku kama hii ya leo mama huwa anashinda nyumbani, huwa anataka chakula kisichelewe kabisa. Iwapo nitaondoka na mimi na kuchelewa kurudi, basi nitasababisha ugomvi mkubwa sana na mama hapa nyumbani. Sawa Sabrina, kama ni hivyo basi usijali, tutakuwa na siku nyingine, sawa? Mtaarifu Grace ajiandae. Saa 9 za alasiri Innocent akaazima gari la dada yake na kisha kumchukua mbwa wake Pura pamoja na Grace wakaingia garini na kuondoka zao kwenda kutembea. Umependeza sana Grace leo. Sikujua kama umekuwa ni mrembo namna hiyo. Innocent alizungumza vile na kumfanya Grace atabasamu na kuzungumza pia. Asante sana kaka Innocent. Unafaa kabisa kuwa mrembo wa taifa Grace. Innocent aliendelea tu kutania vile na kufanya Grace acheke kwa nguvu mwenyewe. Sio utani Grace, leo umependeza sana kama ninavyokuambia. Kaka Innocent, wewe unapenda sana utani. Mimi ni mrembo wa taifa kweli, inawezekana vipi? Grace alizungumza pale na kuendelea tu kucheka kwa nguvu mwenyewe. Ndio, unaweza vizuri kabisa kuwa mrembo wa taifa, kwa sababu uko na vigezo vyote vya kukufanya uwe mrembo wa juu. Una umbo zuri la wanamitindo, urefu unaotakiwa, tabasamu zuri la Kiafrika. Tatizo ambalo mimi naona uko nalo ni kwamba hujiamini tu. Sio kwamba sijiamini kaka Innocent. Mambo kama hayo sisi tumeshaacha kabisa kwa watu wenye uwezo wao mkubwa na elimu yao ya kutosha. Sasa mtu kama mimi maisha yangu yameshakuwa kama hivi. Hivi kweli nitaanza kufikiria mambo kama hayo kweli katika maisha yangu yaliyobakia? Kwani Grace wewe una elimu gani? Elimu yangu mimi ni darasa la 7 tu. Kwa elimu yangu siwezi kabisa kuwa kama hawa ambao unawasema. Innocent alimtazama Grace ambaye huyu kwa sasa alikuwa ameinama. Macho yake yalikuwa yanaonyesha kabisa kwamba alikuwa na majonzi makubwa. Grace, basi nakuomba kurudi nyumbani leo, hebu kaa katika kioo na ujitazame sawa jinsi ulivyo mrembo. Nina uhakika wa 100% kabisa kwamba unaweza ukafanya mambo makubwa hadi watu wakabaki wanashangaa tu.
Innocent alikuwa anajaribu kuendelea kumpatia moyo tu Grace. Kaka Innocent, kusema kweli mimi nimeshakwisha kata tamaa na maisha yangu. Sifikiri kabisa kufanya jambo lolote lile. Na ndio maana unaona pamoja na kwamba mama ni mkali, lakini bado najitahidi sana kumvumilia kwa sababu sina tena tumaini lolote katika maisha haya. Sina mahali popote pa kwenda, sina wazazi wala sina kipato ambacho naweza kusema kwamba naweza kufanya hata biashara ya kukaanga samaki. Vyote sina. Kimya kilipita. Innocent aligeuka na kisha kumtazama mbwa wake Pura ambaye huyu alikuwa amemweka sehemu ya nyuma ya gari. Alikanyaga mafuta na kuyapita magari mawili ambayo yalikuwa mbele yao, halafu alimgeukia Grace. Grace, kama hutajali basi unaweza kunieleza historia ya maisha yako japo kwa ufupi tu. Grace akainama na kisha kufuta machozi mara baada ya Innocent kumwambia vile. Hapana Grace, sijasema ulie. Nyamaza kulia alafu nieleze historia ya maisha yako kama utakuwa tayari. Innocent alisisitiza vile. Kaka Innocent, historia ya maisha yangu ni ndefu sana yenye kusikitisha sana. Grace alizungumza vile. Naomba nieleze tu tafadhali, sawa? Innocent alizungumza vile. Mimi nilizaliwa mkoani Iringa katika kijiji cha Nyororo. Sijawahi kabisa kumjua mama yangu. Nilielezwa tu kwamba mama yangu alifariki nikiwa mtoto wa miezi 3. Kwa hivyo ikamlazimu babangu kuwa mwanamke mwingine wa kunilea. Nikiwa darasa la 3 baba yangu alipata ajali ya kugongwa na nyoka akiwa shambani, na hiyo ikampelekea babangu afariki dunia. Na kutoka hapo maisha yangu yalibadilika ghafla mara baada ya kubaki nikilelewa tu na mama yule wa kambo. Ni kipindi cha mateso makubwa sana ambayo nilikuwa napata kutokea kwa mama wa kambo. Nilipata mateso makubwa sana ambayo nashindwa kabisa hata kuyaelezea kaka Innocent. Lakini yote nilikuwa navumilia hadi nilipomaliza darasa la 7. Na kwa bahati mbaya sikuchaguliwa kabisa kuendelea na elimu ya sekondari. Nilibaki nikifanya kazi za nyumbani tu na vibarua vya kupalilia mashamba ya watu. Na pesa yote ambayo nilikuwa naipata huko kwenye vibarua mama ndio alikuwa anachukua. Sikuwa hata na nguo za kuvaa. Lakini pamoja na hayo yote bado nilikuwa naendelea tu kumpenda mama yangu na kumheshimu, kwa sababu yeye ndio alikuwa ni mama pekee ambaye alikuwa amenilea kutokea mama yangu afariki. Siku moja alikuja mama mmoja ambaye alikuwa anatafuta mtumishi wa ndani. Mama akaniuza kwa shilingi 500,000 kwa huyo mama. Japokuwa kusema kweli nilitoa machozi sana kwa kufanywa kama bidhaa. Lakini kwa upande mwingine nikamshukuru tu Mungu kwa sababu nilikuwa naamini kwamba ule ungekuwa ni mwanzo wangu mzuri wa kuondoka na dhiki. Lakini kwa upande mwingine nikamshukuru tu Mungu kwa sababu nilikuwa naamini kwamba ule ungekuwa ni mwanzo wangu mzuri wa kuondoka na dhiki ile ambayo kusema kweli sikuwa naishi vizuri kabisa na mama yangu wa kambo. Nililetwa hapa Dar es Salaam na kuanza kufanya kazi za ndani kwa yule mama ambaye alinitoa kule Iringa. Mara baada ya wiki mbili kupita, yule mama sasa akaniuza tena kwa mama mmoja mwingine tena wa Kihindi. Sasa nilikuwa nafanya kazi pale. Nilikuwa napata manyanyaso makubwa sana katika familia ile. Baba mwenye ile nyumba alikuwa akija na kunilazimisha kufanya naye mapenzi kila siku kwa kigezo kwamba eti nikimkatalia atanifukuza kazi. Sikuwa na mwenyeji wala ndugu yoyote hapa Dar es Salaam kaka. Kwa sasa ikawa ni lazima tu kukubali kufanya na uchafu ule tu kwa sababu sikuwa na jinsi. Nilipoona sitaweza kuvumilia tena nikatoroka na kuingia mtaani. Sikuwa na mahala pa kula wala kulala kaka. Nikiwa njiani usiku wa saa 3 nilikoswa kugongwa na gari. Mzee ule ambaye alikuwa anataka kunigonga sasa akanitazama na akagundua kwamba nilikuwa na matatizo. Mara baada ya kunihoji nikamweleza historia nzima ya maisha yangu. Akanionea huruma sana na kunichukua mpaka nyumbani kwake. Na mzee huyo aliyeniokoa ndio huyu baba yako. Nilianza kuishi pale kwenu na huko nilikuwa nasaidia kazi za nyumbani. Siku moja sasa Mmoja kati ya walinzi wa baba akanibaka. Nikamsemea kwa baba, akamfukuza kazi pale pale. Nililia sana kusema kweli mara baada ya kusikia kwamba eti yule mlinzi alikuwa ameathirika na virusi vya ukimwi. Baadaye nikaanza kusumbuliwa na maradhi ya mara kwa mara. Nilikuwa naumwa na kukohoa na kutapika, na mama ndio akaniambia kwamba nilikuwa nimeshaambukizwa ukimwi tayari. Na kutoka wakati huo nimekata tamaa kabisa ya maisha kaka. Nasubiri tu siku ya kufa kwangu. Grace alishindwa kabisa kuendelea kusimulia na kuanza kulia. Nyamaza kulia Grace. Tutazungumza vizuri nikishaegesha gari, sawa? Innocent alizungumza vile na huku alikuwa anakata kwa na kuingia Salama Beach Resort. Salama Beach Resort ilikuwa ni moja kati ya sehemu tulivu kabisa kandoni mwa bahari ya Hindi. Pamoja na usalama na utulivu ambao walikuwepo mahali hapa, lakini kilichokuwa kinawavutia watu wengi zaidi ni kwamba ufukwe huu mzuri ulikuwa ni msafi. Mamia ya wakazi wa Dar es Salaam walikuwa wakija hapa kila mwisho wa wiki kwa ajili ya kupumzika na kupata hewa safi. Siku hii ya Jumapili idadi ya watu ilikuwa ni kubwa kama kawaida. Innocent alipaki gari akafungua mlango. Alishuka halafu akazunguka akafungua mlango wa upande aliokuwa amekaa Grace na akashuka pia. Macho yake Grace yalikuwa mekundu tu kwa machozi. Innocent alimwangalia bila kusema kitu. Halafu alizunguka kwenye gari na kumfungulia mbwa wake Pura. Alimshika mkanda na kisha akamshusha kwenye gari pia. Beba na mfuko wa vinywaji tukakae kwenye jiwe lile kule, sawa? Innocent alimwambia vile Grace. Walianza kutembea taratibu kuelekea katika moja kati ya jiwe ambalo hili Ino ndio alikuwa amechagua waende kukalia. Walilifikia lile jiwe na kisha kulikalia, na huku alikuwa anafurahia mandhari nzuri na upepo mwanana wa bahari. Sijawahi kabisa kufika sehemu hii kutoka nimefika hapa Dar es Salaam. Na kutoka nimefika nilikuwa nasikia tu kwamba kuna bahari, kuna bahari tu. Na nilikuwa naiona kwenye TV tu, lakini sijawahi kabisa kuiona kwa macho kama leo. Grace alizungumza pale na kumfanya Innocent atabasamu. Na vipi unajua kuogelea? Innocent aliuliza vile na kufanya Grace acheke kwa nguvu mwenyewe. Kaka Innocent, kwetu Iringa kule hakuna bahari. Kuna mabwawa tu ambayo nayo yako mbali. Ningejua vipi sasa kuogelea? Na isitoshe hata kama tungejaliwa kuwa na bahari au ziwa nisingekuwa na huo muda wa kwenda kuogelea. Yaani mimi nilipokuwa nyumbani muda wote ilikuwa ni kazi tu, kama nilivyokuambia, muda mwingi nimeishi na mama wa kambo. Amenifurahisha sana Grace. Kujua kuogelea sio lazima kuwe na bahari ya maziwa. Unaweza kujifunza tu hata katika mito ya msimu inayoletwa na mvua. Ningekufundisha kuogelea, lakini sasa kuanzia kesho naanza kazi, kwa hivyo sitakuwa na muda wa kutosha. Lakini siku nikipata muda nitawafundisha wote kuogelea, wewe pamoja na Sabrina, sawa? Alizungumza pale Innocent kwa upendo kabisa. Kaka Innocent, ina maana kwamba kuanzia kesho hautakuwa unashinda pale nyumbani? Ya Grace, nitaanza kazi rasmi kabisa kesho, kwa hivyo tutakuwa tunaonana mida ya usiku tu basi. Kusema kweli nitawamisi sana wewe pamoja na Sabrina. Grace hakujibu kitu, akainua kopo lake la juisi ya maembe akanywa kidogo. Alipoweka chini, Innocent akaendelea tu kuzungumza. Grace, tukiwa kwenye gari ulinieleza vizuri kabisa historia yako. Kusema ukweli nikasikia uchungu sana. Dunia hii iko na watu mabaradhuri kupita hata maelezo. Pole sana kwa yote yaliyotokea. Na hiyo ndio mikiki mikiki ya maisha yote ambayo sote ni lazima tuipitie. Unachotakiwa kufanya kwa sasa, hebu jaribu tu kuyafuta yote yaliyotokea nyuma na ufungue ukurasa mpya kabisa wa maisha yako. Amini kwamba hiyo yote iliyotokea ilikuwa ni mitihani tu ya maisha ambayo yanatusaidia kuufahamu vizuri ulimwengu huu. Na vile vile mitihani hii inatufanya tuwe karibu na Mwenyezi Mungu na kumtumainia yeye tu. Na ni yeye peke yake ndiye ambaye anaweza kuyabadilisha maisha yetu na kuwa mapya. Ni yeye peke yake ndiye ambaye anaweza akatusaurisha yote yaliyopita na kutuweka juu ya mataifa. Kumbuka kwamba Daudi alikuwa mchunga kondoo tu, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu akawa ni mfalme baadaye. Mpokee na kumwamini Mungu. Mtumainie yeye kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Naye atakujaza uzima, sawa? Atakupatia amani pia, na atakuosha kwa damu yake na utakuwa mpya tena. Innocent alikuwa anazidi kuzungumza vile kwa hisia kali kweli kweli, kila ambapo alikuwa anakumbuka mambo ambayo yalimtokea katika maisha yake Grace, huwa anashindwa kabisa kujizuia na kutokwa na machozi. Kaka Innocent, sijui hata niseme kitu gani, lakini wewe ni mtu wa kwanza kabisa ambaye Mungu amekutuma uje unipatie moyo wa kuendelea kupambana na mitihani ya ulimwengu huu. Yaani kutoka umekuja pale nyumbani mimi najihisi kama mtu mpya kabisa. Mara nyingi umekuwa ni mtu ambaye unanipatia moyo kila siku na kunisihi nisikate tamaa. Yaani kaka Innocent, pamoja na kunifanya nijisikie amani na furaha katika moyo wangu, lakini pia napenda kukiri kwamba kila nikifikiria juu ya hali yangu hii nakata tamaa kabisa. Yaani mimi kuwa mwathirika wa virusi vya ukimwi naona kabisa kama maisha yangu yote hayana thamani tena. Machozi yaliendelea tu kumtoka Grace. Innocent alimwangalia Grace kwa macho yake ya huruma na kisha kuzungumza. Grace, naomba nikuulize kitu kimoja. Katika maongezi yako yote sijasikia hata mara moja ukinitajia swala la hospitali. Je, umeshawahi kukutana na wataalamu na washauri ukapatiwa ushauri, mnasaha na jinsi ya kuishi na virusi vya ukimwi pengine? Kwa sababu vile ambavyo najua mimi ni kwamba virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha yako na wala sio mwisho wa ndoto zako ambazo umejiwekea katika maisha. Iwapo utafuata ushauri wa wataalamu, unaweza ukaishi maisha marefu sana na ukatimiza ndoto zako zote kwenye maisha, na unaweza kuishi muda mrefu hata kuliko mtu ambaye hana virusi vya ukimwi. Kaka Innocent, kusema kweli sijafanikiwa kwenda kwenye hospitali yoyote ile. Grace alizungumza vile kwa sauti ya chini. Kwani siku ulipopima na ukakuta umeathirika walikupatia ushauri gani? Hawakukuambia kitu chochote kila mara baada ya kupima na kugundulika kwamba umeambukizwa virusi vya ukimwi? Innocent alizidi kudadisi vile. Kusema kweli kaka Innocent, mimi sija kwenda katika hospitali yoyote ile kupima. What? Innocent aliuliza kwa mshangao kweli kweli. Unasema kwamba huja kwenda katika hospitali yoyote kupima? Ino aliuliza vile. Ndio kaka Innocent, sijaenda katika hospitali yoyote. Jibu hilo sasa likamfanya bwana Innocent avute pumzi ndefu na kuziachia. Sasa kama hujaenda kwenye hospitali yoyote kupima, umejua vipi kama umeathirika? Mara baada ya kubakwa na yule mlinzi, kilipita kipindi cha kama mwaka mmoja hivi na miezi mitatu, nikaanza kuumwa. Nikawa natapika tu mwenyewe na kuharisha. Nikaenda hospitali nikapewa dawa nikapona. Mara baada ya mwezi tena nikaanza kuumwa tena. Kutoka hapo homa za mara kwa mara zikawa sasa hazikatiki. Nikadhoofu mwili na kukonda kabisa. Ndio mama akaniambia kwamba tayari nilikuwa nimeshaathirika. Sikuwa nataka kwenda hospitali kupima kwa sababu sikuwa na haja ya kwenda kupima. Yaani kama nilikuwa nimebakwa na mtu mwenye ukimwi, basi ni wazi kabisa kwamba na mimi nitakuwa nimepata ukimwi. Innocent alikaa kimya tu. Alimtazama mbwa wake Pura, akamshikashika kichwani na kumfanya Pura achezeshe mkia wake, alafu alimgeukia Grace. My dear Grace, naomba nisikilize kwa makini kabisa. Kwanza naomba futa kwanza machozi yako. Grace alifuta machozi ambayo alikuwa anamchuruzika, alafu Innocent akaanza kuzungumza. Grace, niko na kila sababu ya kukemea uzembe uliofanyika ambao umechangiwa na mama, kwa kuamini kabisa kwamba kwa vile ulibakwa na mtu mwenye ukimwi, basi inawezekana kabisa tayari na wote kwa ni mwathirika wa ukimwi. Sikutegemea kabisa kama mama yangu ambaye ni mwanamke msomi na mwenye ufahamu mpana kuhusu virusi vya ukimwi na maambukizi yake, eti aamue kutunga kitu ambacho hana uhakika nacho kabisa. Naomba nikufahamishe kabisa kwamba sio kweli kwamba kila unapotembea na mwathirika wa virusi vya ukimwi basi nawe pia tayari unakuwa ni mwathirika. Sio kweli. Kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kuchangia kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi kama utafanya mapenzi yasiyokuwa salama na mtu ambaye ameathirika na virusi vya ukimwi. Lakini kubwa zaidi ni iwapo kulikuwa na dalili zozote za mchubuko zilizosababisha damu ya mwathirika kupenya na kuingia kwenye mwili wako.
Ninachokushauri kwa sasa ni kwenda hospitali kupima, halafu uweze kupata majibu yote ya uhakika. Kwa sasa unaathirika kisaikolojia, tunakukufanya uendelee kuwa mgonjwa zaidi na mwenye kukata tamaa. Nakuomba sana Grace dadangu, kesho uende hospitali ukapime na upate uhakika, sawa? Na kama utakuwa umeathirika, wapo wataalamu wa ushauri. Watakupatia ushauri wenye kufaa ni jinsi gani unaweza kuishi maisha yako ya kawaida ukiwa umeathirika vizuri kabisa. Lakini pia inawezekana ukawa hujaathirika. Na kama itakuwa ni hivyo, basi tutaimba kwa furaha na kumtolea Mungu sadaka na utaanza maisha yako mapya kabisa. Je, uko tayari kwenda kupima na kuhakiki afya yako hiyo siku ya kesho? Grace alikaa kimya tu kidogo akiwa na tafakari, alafu alizungumza. Mimi nimekubali kaka Innocent. Nitakwenda kupima kesho na kuhakikisha afya yangu. Majibu yoyote ambayo yatatokea kule mimi nitayapokea kwa mikono miwili tu, alizungumza pale Grace. Sawa. Nafurahi sana kusikia hivyo. Sasa kesho mara baada ya kufika kazini nitamtuma dereva ambaye nitakuwa nimepewa niendeshe. Atakuja kuchukua na kukupeleka hospitali yenye vipimo vya hali ya juu kusudi uweze kupata uhakika wa afya yako, sawa? Saa 1:30 Innocent aliwasili mahala pake pa kazi akiwa ameongozana na baba yake mzazi. Moja kwa moja sasa bila kupoteza muda alipelekwa ofisini kwake na kukabidhiwa rasmi kabisa kampuni ile kusudi aanze kuiongoza. Mzee Ernest Ngimanyo ambaye huyo ndiye ambaye alikuwa na kaimu nafasi ya umeneja alikabidhiwa amwelekeze Innocent kwa undani juu ya utendaji kazi wa kiwandani pale. Alafu mzee Bernard akaondoka na kwenda kuendelea tu na majukumu yake mengine. Mzee Ngimanyo, ninaomba kabla ya yote nizungumze na wafanyakazi japo kwa dakika chache tu. Naomba wakusanye wote tafadhali kusudi niweze kuzungumza nao. Innocent aliomba vile wafanyakazi. Innocent aliomba vile. Wafanyakazi pia walikuwa na hamu kubwa kweli kweli kumsikia meneja wao mpya atawaambia kitu gani. Kwa kazi zilisimama kwa muda kidogo na watu walikusanyika tayari kwa ajili ya kumsikiliza Bwana Innocent. Tayari wote wameshakusanyika na wanakusubiria wewe tu mzee, alizungumza pale mzee Ernest. Mzee Ernest anapenda sana utani eh? Sasa mimi na wewe nani ni mzee hapa? Innocent alizungumza pale na wote waliangua kicheko. Halafu sasa walitoka na kuelekea katika bwalo la chakula ambalo hili huwa linatumiwa pia kwa ajili ya mikutano. Mara tu alipoingia ukumbini akiwa ameongozana tu na mzee Ernest, makofi yalianza kupigwa na kumfanya Ino atabasamu kwa mapokezi yale yote mazuri. Bila kupoteza muda sasa mzee Ernest alisimama akizungumza machache na kumkaribisha meneja mpya azungumze na wafanyakazi. Ndugu zangu wafanyakazi, mimi niko na furaha kubwa sana kusimama mbele yenu siku ya leo kuzungumza na nyinyi. Kwa wale ambao msionifahamu, mimi naitwa Innocent Bernard na ndiye nitakuwa meneja wenu mpya kuanzia sasa. Innocent alikatishwa na makofi ya kushangilia yaliyopigwa na wafanyakazi. Nashukuru sana kwa makaribisho mazuri na nimejisikia faraja sana. Kwa kuwa nitakuwa na nyinyi kwa kipindi kirefu, tutazidi kuzungumza na kufahamiana zaidi. Lakini kwa asubuhi hii ya leo ningeomba nizungumze machache tu. Kwa mujibu wa maelezo ya awali niliyoyapata kutoka kwa kaimu meneja mzee Ernest hapa, ni kwamba siku za hivi karibuni kampuni yetu imekuwa haifanyi vizuri. Mauzo yamepungua sana, kwa hivyo hiyo imesababisha kupunguza kasi ya uzalishaji. Hii ni changamoto yangu ya kwanza kuishughulikia. Si changamoto ya kwangu tu, bali ni yetu sote sisi kama wafanyakazi wa kampuni hii. Japokuwa kampuni hii inamilikiwa na mzee Bernard, lakini wadau wakubwa ni nyinyi wafanyakazi. Kwa hivyo kwa umoja wenu mnaweza mkaipandisha kampuni ama mkaishusha na kuiua kabisa. Ndugu wafanyakazi, nataka tuanze upya ili kwa pamoja tuweze kupambana na hii changamoto kubwa ya kushuka kwa uzalishaji na mauzo. Nataka kila mmoja mahala pake pa kazi aone kwamba yeye ni sehemu ya kampuni hii. Kwa hivyo jukumu zima la uzalishaji ni la kwake yeye. Nataka sote kwa pamoja tuwe na ari mpya ya kufanya kazi kwa bidii. Tuwe na maarifa pamoja na ushirikiano. Ni silaha hii tu ya ushirikiano ndio itakayotuweka juu katika soko hili la ushindani mkubwa. Na kwa kuwa kampuni yetu ni yetu sote, na waahidi kwamba iwapo tutafanya kazi kwa bidii na kuongeza uzalishaji pamoja na mauzo, basi hata mishahara yetu itapanda na kuboresha zaidi hali zetu za maisha, kwa sababu wote najua kwamba tunafanya kazi kwa ajili ya kuwa na maisha mazuri, ikiwa ni pamoja na kuzihudumia familia zetu, kuwasomesha watoto. Si ndio jamani? Yote haya yanawezekana kama tutajituma katika kazi. Naamini yote yanawezekana kama kila mmoja atatimiza wajibu wake kwa muda mwafaka. Na mwisho kabisa, kwa kumalizia, napenda kuwataarifu kwamba ofisi yangu iko wazi kabisa kwa mtu yeyote mwenye shida ama matatizo mbalimbali kuja kuniona. Na vile vile nitakuwa napokea ushauri kutoka kwa kila mmoja ambaye atakuja kunipatia ushauri ya jinsi gani tutaweza kuipeleka mbele kampuni yetu. Na mwisho kabisa, nawahakikisha kwamba pamoja na kwamba kampuni yetu inapitia kipindi kigumu kwa sasa, lakini hakuna hata mfanyakazi mmoja atakayepoteza ajira yake. Nawashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza. Makofi pamoja na vigeregere vikaripuka ukumbini mara baada ya Innocent kumaliza kuzungumza machache. Kila mfanyakazi kusema ukweli alikuwa amejawa na uso wa furaha na tabasamu kwa maneno yale machache yenye kujaa matumaini. Vicheko pamoja na kupongezana viliendelea tu. Hali hii ndiyo ikawa ni nuru mpya ya matumaini kwa wafanyakazi wengi wa kampuni hii. Akiwa ametengwa sasa na kazi za ofisini kwake, mara simu yake ilianza kuita. Alikuwa ni dereva wake Juma, ambaye huyu alikuwa amemtuma ampeleke Grace hospitali kwa ajili ya kumpima. Halo Juma, vipi, nipatie habari? Alizungumza pale Innocent mara baada ya kupokea simu ile. Bosi, habari sio nzuri kabisa. Nimemleta Grace hapa hospitali, amepata vipimo vizuri tu, na mara baada ya kupewa majibu ya vipimo ameanguka na kupoteza fahamu. Kwa hivyo hivi sasa ameingizwa katika chumba cha huduma ya kwanza na madaktari wanaendelea tu kumhudumia. Innocent alibaki tu ameshikilia simu yake asijui afanye kitu gani. Kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka tu. Juma, nakuja hapo sasa hivi, alizungumza vile Innocent kwa sauti ambayo ilikuwa nakuja uoga ndani yake. Haraka haraka aliinuka akachukua gari la kampuni na kuondoka kuelekea huko hospitali. Vipi, uko wapi Grace? Innocent alimuuliza vile Juma, dereva ambaye alikuwa amempeleka Grace hospitali. Bosi, Grace amepelekwa katika chumba cha huduma ya kwanza, anapatiwa matibabu, Juma alizungumza vile. Innocent akauliza na huku alikuwa ameshika kiuno chake tu. Juma, hebu nieleze basi ni kitu gani ambacho kimetokea? Bosi, kilichotokea ni kwamba nilimleta hapa Grace kwa ajili ya vipimo kama ambavyo ulikuwa umeniagiza. Tulikuwa tumekaa wote pale wakati akisubiria majibu. Majibu yalipokuwa tayari akaitwa chumbani ili kusudi apewe. Lakini ghafla tunakuwa na mtu akiwa anatolewa na machela akiwa anakimbizwa katika chumba cha huduma ya dharura. Ikabidi sasa niulize, nikamwambia kwamba alipoteza fahamu mara baada ya kupewa majibu. Kwa hivyo wewe hukuyaona hayo majibu ama? Hapana bosi, majibu yake sijayaona, Juma alijibu vile na kumfanya Innocent ainame na kutafakari tu kwa kina. Ni kitu gani sasa kitakuwa kimempelekea Grace yangu kana kuzirai? Inawezekana pengine akawa amekutwa na virusi vya ukimwi na kumfanya astuke. Inawezekana kabisa akawa kweli na virusi vya ukimwi huyo. Maskini Grace namuonea huruma sana. Lakini nitajitahidi kadri ya vile ambavyo naweza kumpatia faraja kusudi asikate tamaa ya maisha. Wakati akiwa anawaza hayo tu, Bwana Innocent, madaktari wakatoka katika chumba cha huduma ya dharura wakiwa na nyuso za tabasamu. Haraka haraka Bwana Innocent akajitambulisha kama ni kaka yake na Grace, alafu daktari akamwita ofisini kwake. Ndugu Innocent, kwanza napenda kukupatia pole sana kwa mshtuko ulioupata. Na tumaini kwamba umepata mshtuko mkubwa sana mara baada ya kupata taarifa za kilichotokea kuhusu dada yako Grace. Daktari, ni kweli kabisa nilikuwa kazini na dereva wangu akanipigia simu kwamba dadangu amepoteza fahamu. Ghafla sasa ikanibidi kuacha kazi na kukimbia hapa mara moja kusudi kujua anaendeleaje. Hebu naomba nifahamishe basi daktari, ni kitu gani kilitokea? Innocent aliuliza vile kwa pupa kweli kweli. Bwana Innocent, kiufupi ni kwamba dada yako alifika hapa hospitali kupima afya yake, akaonana na daktari muhusika na akaeleza kwamba anataka kupima kila kitu, yani kuanzia kisukari, shinikizo la damu, virusi vya ukimwi na mengine mengi tu. Na ni kweli kabisa madaktari walimshughulikia, na mara tu majibu ya vipimo yalipokuwa tayari, daktari akamuita kusudi kumpatia majibu.
Nafikiri ni ule uoga tu ambao walikuwa nao ndio uliopelekea yeye apoteze fahamu. Na matatizo kama haya Bwana Innocent ni ya kawaida tu, hasa kwa watu wanaokuwa na wasiwasi na afya zao, hususan wale ambao wanakuwa na wasiwasi kwamba labda pengine wameambukizwa virusi vya ukimwi. Tulimchukua vizuri na tukampatia huduma ya kwanza, na kwa sasa tayari amekwisha rejewa na fahamu zake, lakini tu tumempumzisha kwa muda, na kama hali yake ikiendelea vizuri basi tutamruhusu tu aweze kurejea nyumbani. Innocent alitoa kitambaa na kujifuta jasho, alafu akauliza, daktari, kwani majibu yake yalionyesha kwamba kuna matatizo gani? Bwana Innocent, siku zote majibu ya mtu huwa ni siri yake kusema kweli. Sisi kama madaktari wenye taaluma huwa haturuhusiwi kabisa kuzungumza matokeo ya majibu ya mgonjwa wetu kwa watu wengine. Nadhani ingekuwa ni vizuri kama ungesubiria kwa ridhaa yake mwenyewe, atakueleza tu majibu yake yametoka vipi. Innocent alimtazama daktari kwa sekunde kadhaa, alafu akauliza tena, kwa hivyo daktari anaweza kuruhusiwa kumuona mara moja? Bila wasiwasi kabisa Bwana Innocent, unaruhusiwa tu kumuona. Ngoja nikupeleke. Daktari alimchukua Innocent na kumpeleka kwenye chumba ambacho alikuwa amelazwa Grace. Grace, kakako amekuja kukuangalia, alizungumza vile daktari na huku alikuwa na tabasamu. Grace alipomwona Innocent akapata nguvu ghafla na kusimama. Alimkumbatia kwa nguvu na huku alikuwa analia tu. Innocent alikuwa anazidi kushangaa. Daktari alifunga mlango na kutoka na kuacha Ino pamoja na Grace peke yao tu kule wodini. Kaka Innocent, umekuja? Siamini kabisa kakaangu. Walikwambia nimepoteza fahamu eh? Grace alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa analia mwenyewe. Juma alinipigia simu na kuniambia kwamba ulipatwa na mshtuko kidogo na ukupoteza fahamu. Kulikuwa na shida gani Grace? Grace alikosa kabisa neno la kuzungumza. Alikaa kitandani tu na huku bado alikuwa analia mwenyewe. Innocent alikaa tu karibu yake na huku alikuwa anatoa kitambaa na kumfuta machozi. Usilie Grace, wewe nieleze tu kuna tatizo gani? Nashindwa hata niseme kitu gani kaka Innocent. Grace alizungumza vile. Kaza moyo tu Grace, nieleze sawa? Mimi nipo hapa kwa ajili ya kukusaidia, niambie tu tafadhali ni kitu gani ambacho kimetokea na majibu yanasemaje? Grace alifungua mkoba wake na kisha kutoa karatasi za majibu akampatia Innocent. Soma wewe mwenyewe kaka Innocent, mimi sijui kabisa Kiingereza. Innocent alianza kuzipitia karatasi zile moja baada ya nyingine. Ghafla akajikuta alikuwa anachia tabasamu pana. Moyo ukaanza kumwenda mbio na machozi ya furaha yakaanza kumchuruzika bwana Innocent. You are HIV negative. Oh my God. Na kumbe hauna kabisa virusi vya ukimwi. Alizungumza pale Innocent. Alimkumbatia Grace kwa nguvu na uko naye sasa machozi ya furaha yalikuwa yanamtoka tu. Grace, hauna ukimwi kabisa, hauna ukimwi kabisa Grace. Asante Mungu. Innocent alizungumza pale kwa furaha na huku alikuwa amesimama na kumshukuru Mungu wake tu. Mungu Baba wa mbinguni ambaye kwako hakuna jambo lolote ambalo linashindikana. Wewe ndiye unaweza kutamka kitu chochote na kikawa. Uliumba dunia na kila ambacho kilichomo ndani yake kwa kauli yako moja tu. Nakushukuru sana Mungu wako kwa muujiza uliotuonyesha hapa leo. Umedhihirisha kabisa kwamba wewe ni mtukufu. Wewe ndio mwenye enzi Baba. Mwanao amekuwa akiteseka kwa muda mrefu sana akidhani kwamba ana maradhi haya ya ukimwi na kumbe hana kabisa. Nashukuru sana kwa kutupatia mwanga na nakuomba uingie ndani yake umfanye mpya tena. Anapoenda kuanza maisha yake mapya, Baba, mtume Roho wako akae naye na kumwongoza katika njia zote njema. Na umbariki awe na maisha mazuri yenye kukupendeza wewe peke yako Bwana. Unastahili kusifiwa na kuabudiwa. Mara baada ya maombi hayo mafupi, sasa Innocent alitoa kitambaa chake na kufuta machozi. Alafu akamwendea Grace ambaye huyu alikuwa amekaa tu kitandani. Je, ni kitu gani kitaendelea? Simulizi hii inaitwa Kabla Sijafa, iliyoandikwa na mtunzi Patrick CK. Na hapa ndio tumefika mwisho wa episode hii nambari 1 ya season 1 ya simulizi hii. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya pili, na mimi naitwa Felix.